DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, miongoni mwa tulionayo kwa sasa ni pamoja na Rwanda imetahadharisha kundi la M23 kuwa huenda likachukua udhibiti wa maeneo mengine zaidi huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku jeshi la Uganda likanusha kuwa halina mahusiano yoyote na wapiganaji wa M23.
Swali lenyewe ni kwamba Wakongo wanaozungumza lugha ya Kinyarwanda wanabaguliwa na wenyewe wanapigania haki ya kutambuliwa.
Na baada ya Niger, Mali na Burkina Faso kujiondoa rasmi katika jumuiya ya kiuchumi na kisiasa, wachambuzi wanasemaje?
Tunategemea kama umoja huo utakuwa na ushirikiano na udhubuti mkubwa sana, na nadhani kwamba hata nchi zingine zinaweza zikajiunga.
Pamoja na mengine mengi, msikilizaji, utasikia makala ya Mwangaza wa Ulaya. Tuanzie katika eneo hilo la kanda ya maziwa makuu ambapo Rwanda imetahadharisha kuwa kundi la waasi wa M23 huenda litachukua udhibiti wa maeneo mengine zaidi huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hivyo kukaidi miito ya kimataifa iliyotaka usitishwaji wa mapigano na kuanzishwa tena mchakato wa mazungumzo ya amani. Zaidi na habari za Bakari Ubena.
Kauli hiyo ya Rwanda imetolewa na balozi wake katika eneo la Maziwa Makuu Vincent Karega aliyesema kwamba M23 wataendelea kusonga mbele zaidi ndani ya ardhi ya Kongo na kwamba Goma haiwezi kuwa lengo pekee la M23 isipokuwa kufanyike mazungumzo kati ya kundi hilo na serikali ya Kongo, jambo ambalo hata hivyo amesema analitilia shaka. Serikali mjini Kinshasa imedhihirisha mara kadhaa msimamo wake kuwa kamwe haitozungumza na M23 wanaoungwa mkono na Rwanda ambao sasa inawachukulia kama magaidi. Baada ya kauli hiyo, vyanzo mbalimbali vimeeleza kuwa waasi hao wa M23 sasa wameanza kusonga mbele kuelekea Bukavu ambao ndio mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Hayo yakiarifiwa, hali bado ni tete huko Goma licha ya M23 kuutoa kabisa mji huo. Mamia ya wanajeshi wa Kongo pamoja na mamluki kutoka Romania wamejisalimisha kwa jeshi la Rwanda huku maelfu ya raia wa Kongo wakiyakimbia mapigano hayo. Ubelgiji imewataka raia wake kutosafiri kuelekea Kongo kutokana na sababu za kiusalama, siku moja baada ya waandamanaji kuzilenga balozi kadhaa mjini Kinshasa. Shirika la ndege la Brussels Airlines limesitisha hivi leo safari zake zote kuelekea mjini Kinshasa. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano ili kukomesha ghasia zinazoendelea mashariki mwa Kongo.
Esprimo la mia preoccupazione
Ninaelezea wasiwasi wangu kuhusu hali mbaya ya usalama huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ninaziomba pande zote katika mzozo huu zichukue hatua za kusitisha mapigano na kuwalinda raia wa Goma na maeneo mengine yaliyoathiriwa na harakati za kijeshi. Wakati nikifanya maombi kwa ajili ya kurejeshwa haraka kwa amani na usalama, ninawataka viongozi wa eneo hilo na jumuiya ya kimataifa kufanya kila jitihada ili kusuluhisha mzozo huu kwa njia za amani.
La situazione del conflitto.
Juhudi za kimataifa na kikanda zinaendelea ili kuutafutia suluhu mzozo huu ambao umesababisha kutokea kwa hali mbaya zaidi ya kibinadamu, hii ikiwa ni kulingana na ripoti za mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa. Leo usiku, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anatarajiwa kulihutubia taifa hilo kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mzozo wa mashariki mwa nchi yake. Baadaye jioni kunatarajiwa pia mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ulioitishwa na Rais wa Kenya William Ruto na utakaofanyika kwa njia ya video, lakini Rais Tshisekedi amesema hatohudhuria mkutano huo.
Msikilizaji, katika eneo hilo hilo jeshi la Uganda limekanusha kuwa na mahusiano yoyote na wapiganaji wa M23 waliokamata mji wa Goma nchini Kongo. Jeshi hilo linasema waasi hao waliwahi kuwa wakimbizi kama wakimbizi wengine nchini Uganda, na walipoamua kurudi kwao hawangewazuia. Zaidi na katika ripoti hii ya Lubega Emmanuel.
Itakumbukwa kuwa siku kadhaa zilizopita Rais wa Rwanda Paul Kagame aliwaambia wanadiplomasia wa kigeni kwamba wapiganaji wa kundi la M23 ni raia wa DRC waliotokea Uganda, ila ni wa jamii inayoongea lugha ya Kinyarwanda. Kauli hii hivi sasa imejibiwa na jeshi la Uganda kupitia msemaji wake Jenerali Felix Kulayigye. Kulingana na Jenerali Kulayigye, Wapiganaji wa M23 waliwahi kuishi kama wakimbizi nchini humo. Msemaji huyo wa jeshi la Uganda amesema kama ilivyokuwa kwa Rais Kagame kwa mkimbizi aliyerudi kwao akitokea Uganda, vivyo hivyo ndivyo wapiganaji hao wa M23 walivyofanya.
Nani hajui kwamba hao watu walikimbilia kwetu, jinsi na yeye mwenyewe alikuwa mkimbizi hapa. La pili, ripoti baada ya ripoti zinasema ni nani nani anahusika na hivyo vita. Swali lenyewe ni kwamba Wakongo wanaozungumza lugha ya Kinyarwanda wanabaguliwa na wenyewe wanapigania haki ya kutambuliwa kama wananchi.
Lakini kwa upande mwingine, maamuzi ya ghafla ya shirika la ndege la Uganda jana Jumanne kusitisha safari zake kuelekea mji mkuu wa DRC Kinshasa yaliashiria kuwa Uganda ilikuwa inachukua tahadhari kulinda mali zake na maisha ya abiria. Hii ni kufuatia vurugu zilizozuka katika mji huo wa Kinshasa zikilenga ofisi za balozi mbalimbali ikiwemo ubalozi wa Uganda uliovamiwa na kuporwa na waandamanaji kwa madai nchi hii jirani pia inahusika katika kuwaunga mkono wapiganaji wa M23. Waziri wa masuala ya kigeni wa Uganda Okello Oryem ameelezea masikitiko yake kuhusu uvamizi huo dhidi ya ubalozi wa Uganda na kuitaka serikali ya Kongo kuwajibikia swala hilo.
I don't know why they target us. They use us as scapegoats.
Sijui kwa nini waandamanaji wametulenga ili hali hatuhusiki katika vurumai hiyo ya M23. Ni jambo la kusikitisha.
It's very unfortunate.
Kwa upande wake, msemaji wa jeshi la Uganda Jenerali Kulayigye, ambaye alipandishwa kwenye cheo hicho hapo jana Jumanne, ameelezea masikitiko yake kwamba Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alitupilia mbali mpango mkakati wa Jumuiya ya Afrika Mashariki uliolenga kukomesha kabisa mzozo kati ya utawala wake na M23.
Mheshimiwa Tshisekedi aliposema jeshi la Afrika Mashariki liondoke, bahati ya kumaliza hivyo vita iliathirika pale pale.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais William Ruto wa Kenya alikuwa ameitisha mkutano mkuu wa dharura wa viongozi hii leo kujadili njia za kusitisha mapigano hayo ambayo pia yanaathiri uchumi wa kanda hii. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Msikilizaji, tume huru inayosimamia utendaji kazi wa jeshi la polisi nchini Kenya, IPOA, sasa imesema kuwa haina uwezo wa kuchunguza visa vya utekaji nyara nchini humo. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa tume hiyo Isaac Hassan amesema hali hiyo inalemaza ufanisi wao. Matamshi ya IPOA yanajiri wakati ambapo hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la visa vya utekaji nyara vinavyodaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi. Shisia Wasilwa na maelezo zaidi katika ripoti ifuatayo.
Hassan ametaja uhaba wa maafisa wa upelelezi kuwa changamoto katika kuchunguza visa vinavyoongezeka vya utekaji nyara nchini, ikizingatiwa kuwa tume yake ina maafisa 77 pekee wa upelelezi. Tume hiyo ina wafanyikazi 284, lakini katiba inaruhusu kuwepo kwa wafanyikazi 1,000. Hassan ameongeza kusema kuwa ingawa baadhi ya Wakenya wanaamini kuwa utekaji nyara huo unafanywa na polisi, Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja amekanusha madai hayo. Kwa misingi hiyo, Hassan amesema IPOA haiwezi ikachunguza visa hivyo hadi polisi wakiri kuwa wanahusika katika visa vyenyewe.
In the last budget, they wanted to employ 20.
Katika bajeti iliyopita walipanga kuajiri maafisa wengine 23, lakini baadaye wakawafutilia mbali. Naomba niseme hivi, maafisa tulionao kwa sasa ni wataalam, lakini kazi imewazidi.
Very competent, but they were
Taasisi mbalimbali ikiwemo Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu na Chama cha Wanasheria nchini zimekuwa katika mstari wa mbele kulaani kushamiri kwa visa vya utekaji nyara nchini na kutoa wito kwa serikali kuhakikisha vinakomeshwa mara moja. Isitoshe, Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Mohamed Amin wameshtakiwa kuhusiana na utekaji nyara huo. Joseph Mwacharo ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu.
Details zao hazipatikani, na mara nyingi tumeona ni polisi wakifanya kama hili, wakifanya jambo kama hili, vile wamekuwa wakifanya mara mingi. Sasa imedhihirika, sasa imerudi tena. Hatuna doubts kwamba it could be the police.
Serikali ya Rais William Ruto inaendelea kulaumiwa kuhusiana na misururu ya visa vya utekaji nyara wa vijana, wanaharakati na wanablogu, huku Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja akikana madai kuwa maafisa wake ndio wanahusika. Katika hatua mpya ya mvutano kuhusu mahali walipo watu sita waliotekwa nyara, kesi mpya iliwasilishwa Alhamis katika mahakama kubaini kuwa vyombo vya usalama vimeshindwa kutatua tatizo hilo. Halima Halake ni afisa mkuu mtendaji wa IPOA.
The investigations are ongoing. As you are aware,
Uchunguzi unaendelea. Kama unavyojua, haya ni masuala ambayo yako mahakamani. Tumeshatoa ripoti yetu ya awali, lakini ni swala linaloendelea.
That is a matter which is ongoing.
Mashirika mawili ya haki za binadamu, Kituo cha Sheria na Mathare Social Justice Center, katika kesi yao ya pamoja yanataka utekaji nyara na kutoweka kwa watu kwa lazima chini ya serikali ya Kenya Kwanza uchunguzwe na washtakiwe katika mahakama ya uhalifu ya jinai ya ICC. Wameshtaki mwanasheria mkuu akidai kuwa inspekta jenerali wa polisi amekiri kwamba polisi hawajui walioteka nyara watu hao wala waliko. Wakili wao Dr. John Khaminwa alisema kuwa vitendo hivyo vinastahili kuhesabiwa kama uhalifu dhidi ya binadamu. Hadi kufikia sasa watu 24 hawajulikani walipo. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Msikilizaji, nchi tatu zinazotawaliwa kijeshi za Niger, Mali na Burkina Faso zimejiondoa rasmi katika jumuiya ya kiuchumi na kisiasa ya nchi za Afrika Magharibi, ECOWAS. Mataifa hayo matatu yamejiondoa katika jumuiya hiyo baada ya kuwa wanachama kwa miongo mitano. Nimemuuliza mchambuzi wa siasa za Afrika Magharibi Mali Ali akiwa Paris, Ufaransa, mataifa hayo yameunda muungano wao wa ulinzi wa mataifa ya Sahel, ICE, utakuwa na umadhubuti kiusalama?
Tunategemea kama umoja huo utakuwa na ushirikiano na udhubuti mkubwa sana, na nadhani kwamba hata nchi zingine zinaweza zikajiunga kwa yale ambayo tayari tunaona kama dalili za jumuiya hiyo.
Eneo hilo la Sahel limekuwa likikabiliwa na mashambulizi ya muda mrefu ya matukio ya kigaidi na mambo kama hayo. Kwa nguvu ambazo mataifa haya yanayo, yanaweza kupiga hatua yoyote.
Kwa kweli sasa hivi wameunda umoja huo na kuweka mpaka jeshi limoja, wanafikiria mipango mizuri, hata kuwa na pasipoti moja na uraia mmoja. Kwa hiyo nadhani hilo linaweza kusababisha kuwa na nguvu zaidi na kuweza kupambana na kukabiliana na mashambulio na vikundi vyote vya ugaidi ambavyo kwa muda mrefu vimeweza kuwaathiri licha ya kuwa wamepata misaada kutoka katika nchi za kimagharibi bila faida yoyote.
Kwa namna unavyozungumza ni kana kwamba ECOWAS haikufanya lolote. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kulikuwa na mataifa 15. Sasa haya matatu yatakuwa na uwezo wa kimapinduzi dhidi ya wingi ule.
Umoja ukiweka wanafiki wengi wakiwa wamoja hawawezi kuwa na nguvu, watakuwa ni dhaifu zaidi ya kuwa na nguvu. Kwa hiyo jumuiya hizi za Kiafrika licha pembeni kabisa na ECOWAS, hata mengine majumuiya ambayo tayari yanategemea wakoloni wa zamani, ni jumuiya ambazo zinasinzilisha watu na kuwazubaza na kuwafanya fikra zidorore kabisa kwa kutegemea misaada. Lakini hatua ya hizi nchi tatu kuweza kujitoa kwenye ECOWAS ni madhara ambayo tayari wameshayaona ndani ya ECOWAS kuwa ni kupepelewa tu kwa joto basi, lakini hakuna faida yoyote ambayo nchi hizo ziliweza kuzipata kwa jumuiya hiyo, licha ya kuwa zimeshirikiana muda mrefu, bali kunafikiana kulikuwa kwa kiwango kikubwa mno. Nadhani hii ni hatua moja ambayo nchi nyingi za Afrika ziweze kuifikia na kuiboresha ili ziweze kuwa huru na kujitegemea kuliko ni kubaki tunategemea kuomba.
Mali Ali, kilichosababisha yote haya, nikisema hivyo, mzizi wa yote haya ni mapinduzi ya kijeshi. ECOWAS ililaani na ikapinga vikali mapinduzi ya kijeshi, kitendo cha Mali cha mwaka 2021, Burkina Faso 2022 na Niger 2023. Ni kwamba kuwe na uhalali kwamba mtu anaweza akachukua nchi kijeshi alafu akajitenga.
Mi nadhani mifumo yote ambayo tumechukua sisi wa Afrika ni mifumo ambayo tulikuwa tumebandikwa, kwa sababu tunaona nchi kama Rwanda, nchi kama Uganda ni wanajeshi walichukua na vita na nini, hadi leo ni viongozi ambao hawana mihula na nchi zao zimetulia tu. Kwa hiyo nadhani mfumo huyu wa demokrasia wa kupishana kwenye madaraka sio sahihi, kwa sababu sisi bado kabisa hatujaelewa mfumo huo. Kwa hiyo kuchukua madaraka kijeshi kama ni kwa faida ya taifa na wananchi, hakuna makosa, ili mradi tu utawala huo uwe bora, na tudhani kwamba yule aliyechaguliwa kwa uchaguzi ndio huwa anakuwa ni mtawala bora na yule aliyochaguliwa alioingia kijeshi huwa anakuwa ni mtawala mbaya. Hiyo ni dhana ambayo tunapandikizwa na magharibi, na bila kuachana nazo hizo dhana tunaweza kuathirika. Waafrika wana utamaduni wao katika uongozi na sio utamaduni huu ambayo tunabandikwa kwa nguvu kwa kuwekewa sharti za misaada.
Kutakuwa na changamoto yoyote sasa umoja wa watatu?
Ndiyo, changamoto itakuwa pale ambapo watakapojiunga, ni lazima kwanza nguvu za kila mmoja ziweze kupungua. Mnaposhirikiana ni wazi Ukubali udhaifu wa mwenzako na yeye akubali udhaifu wake, pia ukubali kutumiwa nguvu za mwenzako na yeye akubali kutumia nguvu zake. Kwa hiyo ni katika hali ya kuchangia hilo pia litawapa changamoto na litachukua muda ili kuweza kuingia hata kwenye akili za raia.
Ni mchambuzi wetu huyo wa siasa za eneo la Afrika Magharibi, Mali Ali akiwa Paris, Ufaransa.